Mwigizaji Irene Paul ni miongoni mwa wadada wa Bongo Movie ambao hawazungumzwi sana kwenye midomo ya watu, lakini ukija huku Instagram ana wafuasi wengi sana kwa maana ya followers. And of course inawezekana hazungumziwi kutokana na kwamba amekuwa sio mtu wa matukio mengi sana, au sio? Sasa ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na inaonyesha kwamba akaunti yake ilipata shida kidogo, alikuwa hana uwezo wa kuposti wala kuona chochote Instagram, na inaonyesha yeye yuko addicted sana na mtandao huu wa Instagram. Alafu akaandika kwamba gosh, Instagram is an addiction, kidogo nilazwe kushindwa kuaccess na kuposti walai. Akamalizia kwa kuandika kwamba I love you Instagram, au sio? Sasa kuna mtu akaja akacomment hapa na comment yake haihusiani kabisa na alichokiposti Irene Paul. Akaandika, Irene umeacha umalaa au bado unajiuza? Umeona eh? Irene akajibu akasema hapana baby, sasa hivi nina RISITI na TRA nalipia kabisa, kuna tatizo? Alafu akaweka emoji ya kucheka. So unaweza kaona ni mtu ambaye kama nilivyozungumza mwanzo amekuwa huaga angalii pengine wewe unataka nini, na ndio maana watu kama hawa ambao wanaweza kumtukana, kwa sababu kitu kama hiki ni tusi, mtu aweze kukuandikia hivi unajua mtu anakuambia unajiuza na wewe mwenyewe pengine unajua ufanye hivyo vitendo, of course ni jambo ama ni kama kejeli fulani, na yeye kamjibu hivyo hivyo kwenda na akili yake. Unaweza kupata picha. Sio mastaa wote ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi kwenye peji zao za Instagram. Wengine wamekuwa wakitukana wanaishia kuumia, lakini kwa Irene Paul imekuwa ni tofauti kabisa, na ndio maana anasema anaipenda sana Instagram, labda kwa sababu ashajua jinsi gani pengine ya kuishi na watu hawa ambao wanatumia mtandao wa Instagram. Siku zote wanasema kwamba watu ambao wapo huku Instagram wamekuwa na akili tofauti tofauti. Unajua kuna comments zingine unaweza kupita unaangalia mtu huyu mpaka unajiuliza mpaka anaweza kuandika comment hii, alikuwa anatafakari vipi ama alikuwa anafikiria nini, na je alitafakari kabla ya kuandika, mtu ambaye anamwandikia ataipokeaje? Of course Irene ashajua jinsi ya kucheza na watu kama hawa, ndio maana unaweza kukuta vitu kama hivi anajibu kirahisi rahisi. Utakumbuka hata Jacqueline Wolper tulizungumza hapa, kuna watu ambao walikuwa wanamsumbua kwamba unadanga unadanga na vitu vingine kama hivyo, na akasema kwamba vifaa ambavyo vitamfanya yeye adange anavyo, sasa kwa nini asifanye hivyo? Of course najua aliandika tu kwa sababu kwa kutaka tu kuwaridhisha wale watu ambao walikuwa wanamtukana, lakini unaweza ukaelewa kwa kiasi gani pengine comment kama hizi zinakuwa zinawaumiza sana watu. Na utakumbuka hata mastaa wakubwa kama Selena Gomez alitangaza kuacha kabisa kutumia app ya Instagram, ama aliondoa app ya Instagram kwenye simu yake na badala yake akaweka app ya Instagram kwenye simu ya rafiki yake. Kwa hivyo alikuwa hataki tu kuweza kuona comments ambazo zinakuja. Kuna kipindi watu walikuwa wanamshambulia sana. So kuna wengine waga hawezi kabisa kuhimili haya mapovu ya watu huko Instagram. Lakini kwa Irene Paul na wengine kama kina Jacqueline Wolper, kwao so big deal. Ukiwatukana basi wanashuka na wewe moja kwa moja kwa kukujibu tusi lako, au sio? Lakini ukiacha hao, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na tabia kama hizi za kuwajibu mashabiki zao, kama Uwoya. Uwoya kuna muda alikuwa anatukana sana, lakini unaweza kaona pengine wakimshambulia na yeye anakuja na wajibu moja kwa moja. Kuna Esma Platnumz na baadhi ya wengine, au sio? Well, unadhani ni mastaa gani wengine ambao wana tabia kama za Irene Paul, kwa maana ya kwamba huaga wanashindwa kabisa kuvumilia? Mimi nishawataja wawili hapo, unaweza ukanisaidia kuwaongeza wengine hapo, lakini vile vile nitajie wengine ambao unaonaga kabisa hata wakitukanwa vipi wao huaga wanakausha tu, huwa hawapendi kujibu comments za mashabiki. Mimi nitamtaja Alikiba. Alikiba amekuwa ni mtu ambaye sometimes unaweza kumwandikia vitu vibaya kwenye page yake, lakini huwezi kukuta anajibu mashabiki, au vipi? Ni tabia tu za baadhi ya wasanii. Wewe unadhani ni wapi wengine? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.